Nao itakia heri na baraka tele kuelekea Desemba 22, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hizi ni shamra shamra za kuelekea Desemba 22 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu ilipoanzishwa. Na hii ni exclusive na nipo na Mheshimiwa Mohamed Babu. Huyu kwa cheo chake mwanzoni aliwahi kuwa ni mwenyekiti wa vijana kupitia chama cha wananchi CUF, lakini sasa hivi ni mwenyekiti mkuu wa ulinzi kupitia chama cha ACT Wazalendo, na nipo naye leo kwenye exclusive interview ya Icon TV. Lakini swali langu la kwanza kabisa nitaka nifahamu yeye anaizungumziaje hali ya kisiasa kwa sasa hivi. Babu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Vipi hali?
Namshukuru Mungu alhamdulillah. Hali yako nawe?
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Babu, kwa haraka haraka sasa hivi kwamba hujaonekana pia muda mrefu, nataka uambie Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, wewe ni nani kwa sasa hivi baada ya kutoka ndani ya chama cha wananchi CUF?
Asante. Kama ambavyo mwandishi umesema, naitwa Mohamed Babu. Sasa hivi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya ACT Wazalendo, lakini pia na kaimu nafasi ya mwenyekiti wa uchaguzi katika hicho chama changu cha ACT Wazalendo.
Okay. Na umekuwa kimya muda mrefu, lakini kwenye masuala yako ya kisiasa watu wanataka kufahamu wewe unaizungumziaje hali ya kisiasa sasa hivi, programu nzima, mambo yanavyoenda, kwa sababu uko pia kimya, uko ACT sasa hivi, unaizungumziaje hali ya kisiasa ukiwa kama mwenyekiti wa vijana wa zamani?
Asante. Kwanza kuwa kwangu kimya ni kutokana na nafasi nilionayo. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, si mtu wa kuzungumza kama tunavyojua hiyo itifaki yake. Sasa hii ndio sababu iliyonifanya pengine nisio nasikika muda mrefu. Lakini nikielezea hali yetu ya kisiasa kwa sasa, hali yetu ya kisiasa naweza kusema kwamba tumerudi nyuma kwa zaidi ya miaka 10 nyuma. Hali yetu ya kisiasa kwenye nchi yetu, tulikuwa tuko mbele sana katika swala zima la demokrasia. Tulikuwa tunashuhudia chaguzi zilizokuwa zinafanyika, tulikuwa tunashuhudia harakati za kisiasa zikiwa zikifanyika. Lakini katika kipindi hiki cha miaka michache tumeona mabadiliko makubwa sana, kiasi ya kwamba leo watu hawatakiwi wafanye mikutano ya hadhara, hawatakiwi wafanye maandamano, hawatakiwi wafanye shughuli za kisiasa, mambo ambayo yapo kwa mujibu wa sheria na yapo katika katiba. Sasa badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma, lakini pia tunashuhudia uminywaji wa demokrasia. Tunapozungumzia uminywaji wa demokrasia, si swala tena la kumulika kwa tochi. Kila mtu anaona kwamba leo tumekuwa ni nchi inayoongozwa na matamko. Mtu mmoja akisema ndio inakuwa sheria na watu wengine wote mnapaswa mfuate hayo matamko bila ya kuhoji. Na leo hii hata watendaji wetu, wasimamizi wetu wa sheria kama wasimamizi wa uchaguzi ambao tulikuwa tunategemea wangetenda haki, hao ndio watu wa kwanza ambao wako tayari kuvunja sheria alimradi waonekane kwamba wanatetea, wako katika kufuata kile ambacho wanataka mkuu wa nchi. Kwa hivyo kifupi tunaweza kusema kwamba tumerudi nyuma sana katika hali yetu ya kidemokrasia hiyo ambayo tulikuwa tumeijenga miaka mingi iliyopita.
Okay. Sasa Babu, huko ndani ya chama cha ACT Wazalendo, kupitia haya ambayo yanatokea sasa hivi, ni jitihada gani sasa mnazozifanya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa?
Sisi kama chama, jitihada tunazofanya, kwanza tunaamini kwamba huu uminywaji wa kidemokrasia si swala linalowaathiri wanasiasa peke yake, ni jambo linalowaathiri wananchi wote kwa ujumla. Leo tunaona kwamba kila mtu ameathirika. Sasa tunapozungumzia swala la kupigania swala la demokrasia, kila mtu tunataka ashiriki. Sisi kama chama tunafikiri kwamba ni wakati sasa wa kuwa na mkutano wa pamoja, mkutano utakaohusisha vyama vya siasa, mkutano utakaohusisha taasisi zinazopigania haki za binadamu, mkutano utakaohusisha alimradi kila mwanajamii. Tunapaswa tuone namna gani tunaweza tukakutana ili kusudi kuweza kujadili juu ya mustakabali wa nchi yetu. Maana yake kinachominywa leo kwenye siasa, kesho kitaminywa, wataminywa watu wengine. Leo tunaona hata uhuru wa waandishi wa habari kuweza kupata habari umekuwa sio sawa.
Yaani leo waandishi wa habari wanatakiwa waandike kile ambacho bwana mkubwa anakitaka. Leo tunaona waandishi wa habari wanatekwa, mpaka leo wanatafutwa hawaonekani. Leo tunaona sheria mbalimbali kandamizi zinawekwa zenye lengo la kuwabana vyombo vya habari. Tunaweza kuchukulia mfano wa sheria hizi za blog. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba kila mmoja kwa wakati wake anabanwa, kila mmoja kwa wakati wake anaminywa. Sasa ni wakati mwafaka kwa Watanzania, bila ya kujali itikadi za vyama vyao, Utanzania wetu utukutanishe pamoja ili kusudi tuweze kudai haki ya kidemokrasia katika nchi yetu.
Okay. Tunaona kwamba haya ambayo yanayotokea sasa hivi yalishawahi kutokea pia huko nyuma, na kipindi cha nyuma, kipindi hiko ambacho tulikuwa tunakiona chama cha wananchi CUF ni kama chama kikuu cha upinzani, matukio mengi yalikuwa yanatokea, lakini sasa hivi mbali na haya matukio ambayo mnayalalamikia kutokea, tumeona kwamba vyama havina hatua kubwa zaidi ambayo wanafanya zaidi ya kulalamika tu. Utofauti ni upi kati ya kipindi kile ambacho chama cha wananchi CUF kilikuwa ndio chama kikuu cha upinzani na walikuwa wakifanya mambo mengi, na wewe ulikuwa ni shahidi na wewe ulikuwa katika upande huo huo? Nini tofauti kati ya kipindi kile na sasa hivi?
Asante. Hapa niseme tu kwa maoni yangu si ya chama changu, ni kwamba kwa kiwango kikubwa tunaweza tukatupia lawama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu wao ndio main opposition katika nchi. Unapokuwa chama kikubwa cha upinzani, kuna mambo ambayo unatakiwa wewe ndio mtu uwe wa kwanza kuyaanzisha na kuyapigania. Kwa mfano leo tunavyozungumza kunyimwa kwa haki ya vyama kufanya mikutano ya hadhara. Haki ya mikutano ya hadhara ni haki ya kisheria. Tulikuwa tunategemea chama kinachoongoza upinzani katika nchi ndio wangelikuwa mstari wa mbele kuweza kupigania hiyo hali, ili kusudi na vyama vingine na taasisi zingine waweze kufuata kile ambacho main opposition imekianzisha. Lakini kwa bahati mbaya sana main opposition tulionayo imeshindwa kutekeleza wajibu wake. Na nafikiri na hii pia ndio imepelekea hata rais na Chama cha Mapinduzi wametudharau. Wanaona kwamba hawa Watanzania, hawa viongozi wa vyama vya siasa hawako tayari kuacha zile mboga zao tano. Hawako tayari kuacha kutegemea kutembelea Vogue zao, kutembelea Porsche car zao. Wanaona kwamba yani wameridhika. Sasa kutokana na hali hiyo, naona wametudharau. Wanaona chochote tutakachoweza kuwafanya tukiwaminya, chochote tutakachofanya, hawa hawatakuwa na jambo la kufanya, wataridhika tu. Sasa haya tunayoyaona leo, ubovu unaofanyika katika chaguzi zetu, katika harakati zetu mbalimbali za kisiasa na hata katika maendeleo, ni kutokana na udhaifu wetu. Laiti kama chama cha main opposition wangesimamia wajibu wao kama chama kikubwa cha upinzani, nafikiri haya mambo yangeweza kubadilika kwa kiwango kikubwa. Wakati ule CUF wakiwa ni main opposition waliweza kusimamia, na kinachofanyika leo Magufuli kilifanyika wakati wa Mkapa. Matamko ni yale yale. Wakati anaingia Mkapa madarakani alipiga marufuku mikutano ya hadhara. Chama cha Wananchi CUF wakiwa kama main opposition wakakataa, wakafanya maandamano. Maandamano yaliyopelekea Rais Mkapa wakati ule atengue maamuzi yake. Na ni hicho hicho alichokifanya Magufuli alivyoingia madarakani, amepiga marufuku mikutano ya hadhara. Kwa hivyo tulitegemea main opposition in the country wangetekeleza wajibu wao kupinga, kudai na kuleta mustakabali wa kuwaleta Watanzania pamoja ili tuweze kupigania.
Okay.
Lakini nafikiri hichi kinachoendelea kinatufunza. Tunaweza tukajitathmini upya, tuweze kuona sasa kama wanasiasa, kama Watanzania tuna haki gani, tuna wajibu gani katika kupigania demokrasia kwenye nchi yetu.
Okay. Sasa ukipata nafasi ya kuweza kukishauri Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa haya yanayotokea sasa hivi, ni jambo gani ambalo unaweza ukawashauri?
Wasimamie wajibu wao kama main opposition in the country.
Okay. Only that.
Ni kubwa sana hilo.
Okay.
Kwa sababu kupitia hilo ndio mambo yote mengine yatakaa sawa.
Okay.
Kwa sababu kama wakisimama sawa sawa, unajua hakuna kitu ambacho kinafanyika bila kiongozi, bila initiator. Lazima vitu vifanyike na initiators. Sasa wao wakilisimamia hilo, manake wengine wote tutalazimika kushirikiana nao na kuweza kupambana kwa ajili ya kuweka vizuri mustakabali wa kidemokrasia. Kumbuka kwamba hakuna maendeleo kama hamna demokrasia. Kwa sababu mtu anakuminya demokrasia ni hatua kubwa sana ya kuweza kufanya mambo ya ovyo ovyo. Unapopiga marufuku, unapozuia watu wasiseme, wasiwe huru kutoa mawazo yao, kutoa maoni yao, maana yake unawafanya pia hata mambo mabovu, mambo ya maovu utakayoyafanya ndani ya serikali yako, watu washindwe kuhoji. Kwa hivyo kuminywa kwa demokrasia ni hatua moja moja tu Katika kuelekea kukandamiza, katika kuelekea kuendesha nchi kiimla.
Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to